Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo.
Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Abdulkalamu aliwahi kusema ndoto ni kile kitu ambacho kinakunyima usingizi. Kama kuna kitu ambacho kinakunyima usingizi, hiyo ndo ndoto yako. Timiza ndoto yako kwa Sunrise kujifunza utengenezaji wa vitu mbalimbali. Karibu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tutajifunza vitu mbalimbali. Fursa mpya batiki za vijora. Leo nakuletea utengenezaji wa batiki mikunjo mbalimbali, mingine nairudia, mingine natumia kitambaa tofauti na kile ambacho nilitumia mwanzo. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini. Asante. Okay, hiko ndio kitambaa chetu. Hiki kitambaa ni nusu jora. Hiki kitambaa ni nusu jora. Kwa hiyo nitakuonyesha ukiwa na nusu jora unakataje kama unataka kutengeneza vikoi. Ukitaka kutengeneza vikoi, hii kitambaa unakikunja hivi urefu ambao unakuwa sawa. Umeona hapa? Ngoja nikuonyeshe kidogo. Umeona? Umeona hii? Umeona mgongo? Hivi kimekunjwa urefu ambao umekuwa sawa. Hii tape isikuchanganye sana. Hii tape nilikuwa nakata vijora vya kawaida hivi. Nadhani umeviona hapa. Ndio hii tape ambayo umeiona ipo hapa shingoni mwangu, nilikuwa natumia. Ila mimi nitaka kukuonyesha ukiwa na nusu jora unakatakata vipi hilo nusu jora ili uweze kupata vikoi ambavyo viko vyote sawa. Kwa hiyo yani maana yake unailinganisha, unakata kwa hivyo. Sasa ukishafika hapa, step ya kwanza maana yake natakiwa ukishalinganisha hapo kwenye huu mgongo ambao umeupata, unaenda kunini? Kukata. Unakata hapa. Unakata hapa. Mkasi wetu wa kawaida mno. Umeona? Kama hivi nimeanza kidogo kukata hapa, nakuwa navuta hapa, nakuwa navuta. Umeona kama hivi. Na upande huu nakata hapa. Hivi ni vikoi vitatu. Kwa hiyo kama unataka kutoa vikoi unakata hivi. Sasa kama unataka kutoa ya kushona kwa nusu jora unakata tu katikati, maana yake unakunja mara mbili unapata viwili tu. Hapa nitapata vitatu kama nataka vikoi. Unaona? Mimi kuna mikunjo ambayo nataka niifundishe, kwa hiyo nitakata vitatu. Na usione shida kumwambia ambaye anakuuzia kukatie. Mwanzoni sio rahisi kuweza kukata we mwenyewe. Umeona? Kwa kukata hivi inaweza kukupa shida kama hujazoea, unaweza kuharibu vitambaa. Kwa hiyo hapa hivi ni vitambaa vyetu, hiki cha kwanza, hiki cha pili na hiki cha tatu. Kwa hiyo vitambaa vyetu vitatu, husika nami mwanzo mpaka mwisho, tuende kwenye mkunjo wa kwanza hadi mkunjo inayofuata. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Okay, kitambaa chetu hiki hapa tunakwenda kukikunja loketi au sambusa. Tunakwenda kukikunja loketi au sio sambusa, no. Tunaenda kukunja loketi au mbavu za mbwa. Kitambaa kama hiki hapa, niko peke yangu na kikunja hivi. Unaona? Nakikunja hivi kwa mbili, na kinyosha vizuri. Haya mambo sio magumu sana, ni wewe jinsi unavyoamini. Nakunja tena hapa, unakinyosha vizuri. Umeona kama hapa nagawa miraba kama kawaida, batiki tunakunja juu chini. Nagawa urefu kama huu ambao unafanana juu chini.
Unaona kama hiki kitambaa chetu tayari. Ukishafika hapo naamua wewe. Mfano mimi natoka kona hii naenda kona hii. Wewe unaweza kaamua kutoka kona hii unaenda kona hii, au mimi naweza kutoka kona hii kwenda kona hii. Unakunja mikunjo ya namna hii, juu chini juu. Mimi naingiza mkono chini huku ili siwezi kuvuta hapa, juu chini juu chini juu chini, hivi nabana hapa. Nachukua kamba yangu nafunga kwanza hapa. Leo nitaenda kutengeneza mbavu za mbwa, sio loketi kama tulivyoizoea, kwa sababu nimeona baadhi ya watu wanapita mle mle ambapo unapita. Hata nikiwaambia kuna mkunjo unaitwa mbavu, ila kwa vile mimi sikuonyesha kwenye video zangu hizi, kwa hiyo wao hawataki waufanye huo. Ngoja tuwaonyeshe jinsi ya kufanya huo. Hizi kamba usivute sana, sio nani sana. Na hizi kamba ni mzuri kuzitumia kwetu sisi kwa sababu ni cotton, rangi inapita kwa urahisi. Unaona hapo unafunga ili kuleta uimara, ni utakuta nakunja kwa mbili. Kwa mbili inamaanisha kama hapa nashika hapa. Kwa hiyo huku nako unanyoshea kufunga hivyo hivyo. Hakikisha unafunga sio kwa nguvu sana na sio laini sana. Angalia mimi ninavyofunga. Natumia nguvu kufunga, ila kuna sehemu utakuta nalegeza. Na hizi kamba pia zikikaa muda mrefu changamoto. Wapo wajasiriamali wengi wamejifunza kwetu vijora, sabuni za magadi, sabuni za mche za kawaida, nyingi nyingi sana. Kwa kama ni pia unahitaji, unaweza ukanitafuta kwa namba inayotembea hapo, au kwenye description kuna link itakupeleka moja kwa moja WhatsApp yangu. Namalizia hapa funga. Kwa hiyo hiki nitaenda kukichovya kama nilivyosema mbavu, maana chote nitaenda kukichovya rangi, alafu tukiangalia kitatokeaje. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja. Page inayofuata tunawasha moto, tunawasha jiko letu ili tuweke maji yetu. Tuweke maji yetu hapa. Unaona? Tunaweka sufuria yetu. Naweka maji. Yeah. Hapo maji tunasubiria achemke. Maji yetu kama haya tayari yameshachemka. Kwa hiyo haya ndio tunaenda kutumia kwenye batiki. Twende tukaone tunachanganyaje. Nimeshaweka caustic, twende tukaone. Rangi zetu kama hizi hapa, naanza kuchanganya hii hapa, nimeweka caustic soda, sodium hydrosulfate na rangi. Umeona rangi nimechanganya mbili, humu nimeweka rangi ya blue. Batiki yetu tunavyoona hii hapa, hii ni mbavu ya mbwa tumeikunjua kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo imetokelezea kama hivyo, imetoka fantastic mzuri kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Majina yangu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Kama utahitaji soft copy yetu utaipata, utatumia kwa WhatsApp au kama unataka kujiunga na group letu la WhatsApp la mafunzo ya ujasiriamali utajiunga. Kati.